Somo letu ni fupi lakini lina upana katika maelezo. Anguko la mwanadamu. Na katika kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 7, Mwanzo sura ya 4. Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akazaa Kaini, akasema nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza akazaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo, Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vema utapata kibali, usipotenda vema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Haya ni maneno ya Mungu. Unaona, baada ya vizazi vya Adam na Hawa, kwa mara ya kwanza wanazaa Kaini na Abeli, watoto wa kiume wawili. Lakini Kaini alikuwa ana kazi yake na Abeli alikuwa na kazi yake. Abeli yeye alikuwa ni mfugaji, Kaini yeye alikuwa mkulima, kama ilivyo tofauti ya kazi na kazi. Lakini Biblia inaeleza kwamba Kaini alipopeleka sadaka kwa Bwana na Abeli naye akapeleka. Sasa hatusomi ilikuwa mara ngapi, Biblia haionyeshi ilikuwa kwamba walipeleka mara ngapi hizo dhabihu au hizo sadaka kwa Bwana. Lakini kadiri walivyokuwa wakipeleka, mmoja alikuwa ananyauka, mmoja alikuwa anastawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kadiri wanavyozidi kupeleka, mmoja alikuwa anapata neema, ananyauka, anainuka, mwingine alikuwa anazorota. Akilima tena mazao madogo sana, akilima tena mazao madogo zaidi. Lakini mwingine akilima anapata tena, akifuga wazao wale wanakuja walionenepa tena, uzao unaongezeka. Kwa hiyo hiyo ikaitwa baraka, kwamba Abel akabarikiwa katika kazi yake ya ufugaji kuliko Kaini katika ukulima wake. Sasa hapo tunaona anguko la mwanadamu pale ambapo Abeli alipokuwa akibarikiwa, Kaini aliingiza ndani yake hasira. Kwa nini? Tuko wote ibadani, tunatoa dhabihu wote, watoto wa baba mmoja na mama mmoja, inakuwaje huyu Mungu anaendelea kumuinua huyu? Mungu alipoona mawazo yale ndani yake, akamtumia neno, akamwambia Kaini, kama ukitenda vema hata wewe utapata kibali. Ni maneno ambayo yana fundisho kubwa, ni maneno ya angalizo, ni maneno ya baba na mtoto. Kaini alimaanisha kwamba nakupenda mwanangu, si kwamba sikubali kwa kuwa sikupendi, nakupenda mwanangu. Maneno kama hayo ni maneno ya kufarijiwa, ni maneno ya kukumbatiwa kwamba hapana mwanangu, kitenda vyema hata wewe utapata kibali. Kwa hiyo Mungu alikuwa anajaribu kumuonesha Kaini kwamba usiendelee na mawazo haya, usiendelee kuniwazia kwa upumbavu, usiendelee kumwazia ndugu yako kwa upumbavu. Akamkumbatia kwa maneno haya. Unaona kwamba ni faraja, ni nuru, ni tumaini, kwamba liko tumaini kwako, si mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana katika kujitoa kwako unajitoa, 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 huoni, lakini sasa.
Mungu anasema tulia. Maana yake ni kwamba Mungu alikuwa anamfariji Kaini kwa sababu aliona moyo wake unaumia, moyo wake unakasirishwa. Kwa nini mimi siku zote niko kanisani, siku zote niko ibadani, siku zote natoa zaka, siku zote natoa sadaka, siku zote wakitangaza mfungo nipo, na hata wasipotangaza nina mfungo wangu, niko kwenye mkesha, niko na maombi, niko, lakini mbona sioni baraka? Mimi sasa, mimi hata ibada naacha, au kama ni zaka, mimi zaka sitatoa tena, au sitafunga tena, maana nimefunga, nimetafuta uso wa Mungu, badala ya kupata nguvu za Mungu nimepata vidonda vya tumbo, nimeambiwa na damu imepungua, nimeambiwa nile sana mboga za majani na matunda. Mimi nilijua nitapata nguvu za Mungu. Sasa inakuwaje badala ya nguvu za Mungu niko napata vitu tofauti na nilichotegemea? Hali ya kukata tamaa kwa mwanadamu huwa inaingia baada ya kuona matumaini yake alichotegemea sicho anachokiona. Anategemea kuona nuru, inakuja giza. Anategemea kwamba labda nikifanya hivi Mungu atatenda, anaona Mungu hata hajaangalia. Ni rahisi sana kuumia na au kuvunjika moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilijua labda, maana Biblia imesema, Malaki amesema bali utakapotoa zaka, mimi Mungu nitafungua madirisha ya mbinguni, alafu nitawamwageni vipawa baraka, alafu mtakuwa nazo nyingi mpaka mtakosa nafasi ya kuweka. Sasa ina maana yake ni kwamba umewalisha watu, umewasaidia maskini, bado umeweka na benki. Ndio maana ya kusema mpaka mtakosa pa kuweka, zimejaa. Sasa na huko benki wanazitumia kukopesha wengine huko. Wewe hata hujui, unajua umehifadhi, maana sasa zimetapakaa. Ndio baraka. Sasa ngoja nianze. Unatoa, unatoa, ukiuza mchicha unatoa, ukiuza matembele unatoa, sijui umeuza unatoa, unapeleka kwa Mungu. Baada ya muda, miezi na miaka na nini, hakuna kitu, ni ukame na unaona hata na afya sasa za watoto zinazidi kuzorota, na hata hiyo kazi yenyewe unaotoa humo zaka inazidi kukauka. Ndugu zangu, hali iliyompata Kaini inaweza ikampata mtu yoyote hapa kanisani. Sio hali ya kusema alikuwa hamjui Mungu huyu, hapana. Ni mtu ametoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mazao kwa ajili ya kutoa dhabihu, akijua dhabihu inatenda kazi moja. Dhabihu, Biblia inasema ilipo dhabihu, moyo wa mtu ndipo ulipo. Biblia inasema dhabihu ni mbegu. Anasema utakapotoa moja, yeye Mungu analipa mara 100. Ameandika katika neno lake. Kwa ile ni mbegu inapandwa, inakuja kuota 100. Fikiria kama ni mkulima, unapanda vinakauka, mwaka kesho unapanda unakauka. Bwana ufuta unalipa, mnaenda mnapanda ufuta wote pamoja, wengine wanavuna, wewe hakuna. Matikiti yanalipa, mnaenda mnapanda matikiti pamoja, yako yananyauka, wengine wanavuna. Kuna hali ndani itakuingia ya kusema hata mimi naona Mungu hanipendi. Sasa Mungu ndo kamwambia hapana. Sikiliza Kaini, kama ukitenda vema, kumbe anatenda lakini hatendi vema. Kaini anatenda, ndugu yangu, unatenda vizuri kabisa, unatenda, lakini utendaji wako huo bado kuna utendaji anaotaka Mungu unaitwa kutenda vema. Andika mbili, badala uandike mbili unaandika mwavuli. Mwalimu anakupa kosa, afu mwalimu anakutia moyo, anakuambia ukiandika mbili vizuri nakupa pata. Maana hivi ulivyoiandika, nikikupa pata utajua ndio umepatia. Kwenye mtihani wewe wa taifa, sitasahihisha mimi ambaye najua mwandiko wako. Anasahihisha mtu mwingine kule, anasema hii sio mbili, huu mwavuli. Atakupa kosa. Kwa napokupa kosa, si kwamba sikupendi, nakupa kosa ili ujue namna ya kuiandika mbili vizuri, siku nyingine ufaulu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Kaini alikuwa kwenye majaribio na mafundisho.
Kimungu ili aweze kutenda vema. Maana Mungu alijua nikimbariki hatajua namna ya kutenda vema, hatajua kunitolea vizuri, atajua ndo utoaji wenyewe. Kwa hebu ninyamaze ili atakapoona hakuna nimwambie utoaji sio ni huu. Mwangalie ndugu yako anavyotoa. Kila kitu unachokifanya kwenye maisha yako kwa kuhusu Mungu ni dhabihu, ni utoaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwaya unayoimba ni utoaji. Na hapo kwenye kwaya inategemeana unaimbaje na wewe unaimbaje. Inawezekana wewe ndio pa kupumzikia baada ya kazi nyingi. Mwingine anasema lazima tumtukuze Mungu. Kwenye maombi unayoombea watu pale huko unatoa. Inawezekana anasema kwa kuwa ombi ni hili, tuombe, tuko kanisani wote. Mwingine anasema hili ombi hapana, hebu huyu mtu ni mbebe inavyotakiwa. Mupo na nia tofauti, lakini maombi ya aina moja, kanisa moja, ukumbi mmoja, kiongozi wenu mmoja, anawaongoza, mnasikia wote pamoja. Lakini huyu mwingine anasema ili ombi nimesikia Daudi anaumwa, ili nilibebe hili, hebu nipambane hapa mtu apone huyu, maana nguvu iko kwangu inayotakiwa iende kwake. Kwa jina la Yesu, kila pando alilopanda adui, wewe unasema sasa hapa nisipoomba itakuwaje? Hebu na mimi niombe, maana ndio maombi baba, basi mpone wana, mpone, mpone wana. Mnamaliza pale, hakuna anayejua siri ya moyo wako. Lakini ungepambanuka, ungejua siri hii kwamba kila unachofanya kuhusu Mungu maishani mwako ni sadaka. Jitahidi ufanye vema. Na ndio maana kuna neno limeandikwa, atakayefanya kazi ya Mungu kwa ulegevu amelaaniwa. Amelaaniwa aifanyaye kazi ya Mungu kwa ulegevu. Maana kulaaniwa maana yake kila kazi unayoifanya ina malipo, maana yake ni sadaka unatoa. Na ndio maana tunatakiwa tusikalili kwamba dhabihu ni fedha tunazopeleka madhabahuni kwenye ibada. Dhabihu ni chochote unachofanya kuhusu Mungu. Uwe makini kufanya vema, usifanye kwa mpito, usifanye kipite, usifanye kiishe. Fanya vema, fanya vema. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili fundisho ukilishika vile vile ninavyolieleza, ukaliamini vile vile ninavyolieleza, utavuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli kabisa kwamba mioyo yetu huwa inaumia. Hebu tuangalie Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 30. Nitakuelezea mistari hiyo ya juu kwa maneno, kwa sababu tukiisoma ndugu zangu ni mingi. Tusome mstari wa 30, nitakuelezea huo mstari umetokana na nini. Na kwa sababu ya uzito wenu nitawasomea.
Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 30. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema, ni kweli nalisema ya kuwa nyumba yako na nyumba ya baba yako itakwenda mbele zangu milele. Lakini sura ya 2 mstari wa 30. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema, ni kweli nalisema ya kuwa nyumba yako na nyumba ya baba yako itakwenda mbele zangu milele. Lakini sasa Bwana asema, jambo hili na liwe mbali nami, kwa maana wao wananiheshimu, kwa maana wao wanaoniheshimu nitawaheshimu, na wao wanaonidharau nitawahesabia kuwa si kitu.
Haya ni maneno unaona Samueli anaelezwa na Eli. Eli, kila mara ulikuwa unakuja kuniamsha kwamba Mungu, kwamba umeitwa. Nikajua umeitwa na Mungu. Kule Mungu nilipokuambia sema, mtumishi wako anasikia, ulisema yeye. Alisema na yeye Mungu, yeye alisema. Alikwambia nini Mungu? Ndipo Samueli anamwibia siri, anamwambia Eli, Bwana, kuna balaa inakuja kwenye nyumba yako. Wewe ni kuhani na watoto wako ni uzao wa kikuhani, na wewe baada ya kuzeeka umewaachia kazi watoto wako, lakini namna wanavyozipokea dhabihu za Mungu wanazipokea kama zao na wanazitumia kama zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilifika mahali watoto wa Eli wanakwenda wakikuta watu wametoa dhabihu, wametoa ng'ombe, wametoa mbuzi, wametoa kondoo, ile nyama inatokosa tayari, wameshamwaga damu katika madhabahu. Wanaenda wanasema, hebu ametutuma tutolee kwanza nyama moja humo, mbili tatu kwanza tukahonje. Biblia inasema wanachukua uma, wanachota ni zao. Mungu akakasirika. Hii dhabihu wananitolea mimi au wanaitolea nyumba ya Eli? Bwana Yesu asifiwe sana. Ile michezo ikaendelea, na sio hiyo tu, michezo mingi michafu na mingine ni ya aibu ikaendelea kwa watoto wa Eli. Mungu ikabidi akasirishwe kwamba hii dhabihu ni dhabihu yangu mimi, wananitolea mimi, na hawa ni wapokeaji tu wa dhabihu kwa maelekezo ninayowatuma. Dhabihu ipokeleweje, ifanyiweje, iende wapi, itende nini, sio kuchukua kwa namna zao kana kwamba ni wao. Alafu Biblia inasema wengine waliokuwa wanaufahamu wakawaambia watoto wa Eli, sasa subirini kidogo, dhabihu ikimalizika vyote hivi tunawaletea nyie makuhani, nyie ndio mtakaojua. Sisi tukishamaliza dhabihu yetu hapa tunavileta kwenu. Kwa hiyo vikishakuja kwenu mtaangalia, vikija kwetu vitakuwa vimeisha, hatutaki za kuokwa. Wanalazimisha na kuzitumia. Sababu kuna angalizo kwenye utoaji wa sadaka, tunaona kwa Kaini. Kuna angalizo kwenye wapokea sadaka, tunaona kwa watoto wa Eli. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema alipotoa hiyo siri, Eli akaifahamu. Mungu akamwambia, kwa hiyo akasema Mungu amesema wale, mwambie jirani yako, ukiweza wawili, mwambie wale wanaonidharau na wadharau, na wale wanaoniona mimi sifai nami nawaona si kitu. Hiyo kanuni usisahau, ni ya Mungu. Mungu ukimheshimu, kwenye Mithali sura ya 3 anasema kwa mstari wa 9 na wa 10 anasema mheshimu Mungu kwa mali zako zote, na yeye atazidisha, na kwa malimbuko ya mazao yako yote, mstari wa 10 huo, na yeye atakubariki zaidi. Mungu ukimheshimu, chochote unachokifanya mbele za Mungu, iwe ni kuombea mchungaji kwamba mimi nitasimama na hakikisha mchungaji hapungukiwi mafuta, ndo kazi yangu mimi. Mimi nitakemea mapepo, kila anayesema mchungaji kwamba huyu aombewe, mimi. Ukamheshimu Mungu, ukajitoa kwa dhati, Mungu huwa anastahili, na huwa zile stahili unazompa lazima atazirudisha tena kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, tangu dunia hii inaumbwa, Mungu anaabudiwa, Mungu anatukuzwa, hana mpya. Mungu huwezi kumpa leo tukufu, anao tele, ila kinachotokea unapompa tukufu ukamgusa, huwa na Mungu huwa anafanya kubadilisha ule utukufu hivyo hivyo unavyompa kwa wingi, Hivyo anakubariki kwa wingi, anakulinda kwa wingi, anakuinua kwa wingi, anakutetea kwa wingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini utakaposema haya mambo kwanza ni ya Mungu, kwanza Mungu anioni, kwanza inawezekana kwanza hata huyo Mungu mwenyewe hayupo. Hebu nifanye tu kwa ulegevu, niwe tu nyuma nyuma ya wengine. Mungu atakuweka nyuma nyuma ya wengine. Na hii nalizungumza kwa sababu gani? Sitaki laana katika kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaitwa Mungu pale sisi tutakapoweza kuwatawala mataifa, kuwatiisha. Hapo ndipo Mungu anaitwa Mungu. Wale tuliokuwa kiwango tumepeleka mkutano, walikuja wachawi, si waganga wa kienyeji, si wachawi wawili, si ilikuwa siku ya tatu ile ya nne. Wakaloga, wakaloga, hamna. Wakaenda wakakodiana kodiana, wakaenda walio power. Sajia bwana, nyinyi mtaweza. Wakaja, wakaloga, wakaloga. Wanatumia kuloga, vifaa wanavyotumia kuloga vikaungua. Wakabaki wanaisha darubini, wamevaa vishangashanga, wanasema darubini. Hizo darubini nazo walipoendelea kusogea sogea zikaungua. Wakaja kwenye mkutano wakasema sisi tunaokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipindi wanakemewa mapepo, hebu nikawauliza, tuambie, tunataka kuwafungua sasa. Shida ni sasa, ni historia ndefu. Tunamtaka mchungaji kama ndio niko nahubiri pale. Ndio tukae. Wakaniambia tumeloga tangu siku ya pili ya mkutano wetu. Tumeloga tumeshinda. Tukaloga tukashinda. Sasa kamta huyu bwana huyu washi. Wewe ndo nani Abdalla? Wewe nani? Si Sulemani. Sasa huyo Sulemani yeye ndio hadi namba ya simu alikuwa ananipigia sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Sulemani vipi? Ya Sulemani naye anasema bwana, vile vifaa viliungua na darubini hazifanyi kazi, si unaona? Wewe unaona? Unaona haimo, hamna kitu. Sasa napo nionyesha hivi mimi naona shanga tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kapata fundisho fulani. Sasa wananiambia tumeloga mikutano, tumeloga sana. Nyie huyu Yesu mnayemhubiri sio huyo huyo wa wao wengine. Tuambie mna siri gani? Hatuwezi kwenda kwenye mkutano sisi, usiharibike, vyombo visiungue, wasihalishe, haiwezekani. Nyie mnatumia nini? Nikamwambia Yesu huyo huyo, tusidanganyane tena, nipe namba ya simu, mimi nitakuhoji pembeni. Wakafunguliwa pale, wakaondoka. Huyo Sulemani aliendelea kunipigia mpaka mkutano unaisha, tunarudi hapa, anaendelea kupiga, anasema hivi, pale nikijifunza hayo mambo yenu nitakuwa kama wewe, silogeki. Mnanisikia ndugu zangu? Mnanisikia ndugu zangu? Kitu kilichotokea ni kimoja. Kipindi napanda madhabahuni, nilikuwa napanda kwa roho yote, mwili wote, akili zote. Nasema hivi, kama kuna kufa na nikafie kule, nikipanda mimi sina mchawi wala mganga, sina kilichobaki juu yangu. Naona vyote vinastahili haki yao. Pakuonya paonywe, pakukaribiwa pakaribiwe, pakujengwa pajengwe, pakufarijiwa pafarijiwe. Najiona kwamba nimetumwa na Mungu ni wakfu. Kwa hiyo nilipokuwa nahubiri, nilikuwa nahubiri bila kuangalia nani anaumizwa, kuna mchawi mkubwa kiasi gani hapa, kuna kitu gani kigumu hapa. Mimi nilihubiri kwa kumaanisha kwamba vyote viko chini ya Mungu. Kwa sababu hiyo, kwa moyo huo, kwa nia hiyo, kwa fikra hizo, Mungu alinilinda dhidi ya wale wabaya na akalinda mkutano wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Nami nikabaki nashangaa, najiuliza, wamekuja kaloga, wamekuja ndio anashangaa, tunashangaana, ameloga na mara ya pili vyombo vimeungua, imekuwaje? Maana ningepanda kama mjanja mjanja mmoja huku nikiwa natoa macho kwamba napiga katika kuhubiri italishwa pale juu, isingetoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nia yangu ingekuwa batili, nirukeruke tu pale hey, huku ninategemezi huku nasema yamkini hapa nikihubiri hubiri watanikumbuka, nisingeshuka pale ndugu zangu. Kwa hiyo kila unachofanya kwa Mungu ni dhabihu. Angalia katika utoaji huo, utoe kwa uthabiti, utoe kwa uzuri, utende vema, utende vema. Hatufanani.
Hatufanani, sio wote tuna hela. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio wote, kila mmoja na chake chake, huyu hiki, huyu kile, hatufanani. Hicho ulichopewa fanya kwa uzuri, fanya vema, tenda vema ndugu, hata kama ni usiku wa manane hamna anayekuona, tenda vema ndugu. Unaanza kuomba, tenda vema ndugu. Hizi simu za nitakuombea, tutaomba, hamna shida, nashukuru kunishirikisha. Unalala. Tuziachie kwa wapagani, tuziache kwa wanadini. Ukimwahidi mtu kwamba takuombea, muombee. Nina changamoto hii, takuombea, omba. Bwana Yesu asifiwe sana. Utastawi, afu watu watajiuliza, huyu ana nini? Mbona hata tukiangalia hatuoni chochote? Mbona anazidi tu kuinuliwa? Ana siri kwamba Mungu unapotembea, chochote unachokifanya kuhusu yeye ni dhabihu, ila ukitenda vyema unapata kibali. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo neno kama hili usiliangushe chini, usiliangushe chini. Ni neno linakuja kwa makusudi kutuvusha. Kuna yale maombi watu wanasema navunja sijui maadui sijui nini. Yaani wewe ukitaka maadui wawe chini chini yako, maadui, usihangaike. Kuna mistari Mungu anaeleza mwenyewe. Ukiisikia sauti ya Bwana Mungu wako na kufanya kwa bidii kwenda sawasawa na maagizo yangu yote, anasema nitakuwa adui wa adui zako. Wewe umelala, umemaliza kufanya kusudi la Mungu, Mungu kule anaenda kuwa adui wa adui zako. Hakuna ile pressure na hofu ya kusema maadui zangu sasa nikilala sana maadui zangu. Oh, saa 9 unaamka. Maombi ya saa 9 yana nguvu sana. Kwa hiyo saa 9 unaamka. Napiga maadui, napiga maadui. Maadui ndugu zangu, hata ungewapiga vipi, Mungu anasema hivi, kama ukifanya kwa bidii kusikia sauti yake na kuifuatilia na kuitenda, yeye atakuwa adui wa adui zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Atakubarikia barabarani, atakubarikia mjini na shambani na porini. Maana yake katika kazi yoyote unayofanya Bwana atabariki. Kwani baraka ya Yusufu ilitokana na nini? Sikufasiri ndoto. Kufasiri ndoto, hakuwa na hela ya kutoa, hakuwa na dhabihu. Kufasiri ndoto wala hakuwa na elimu. Yeye alitendea kazi